Harakati za Bongo.
You convert a lot of chances today. So far for you, what's the comment and what next for this situation for today?
It's just what I told you. We had the control of the game. I don't know about the possession, but we managed and we had the control of the game during 95 minutes. We had this chance, we had these opportunities. So I think that the coach can say as well that Yanga was a little bit lucky. And you know, in this kind of game, sometimes you can be punished because they had a very good situation at the end, and we could be punished. But as I said to the player, same than 2 weeks ago, we are really frustrated by the result, but by the way to play, we are improving all the time, and that's really important for the future.
Do you believe in witchcraft?
Me, no, not at all, not at all. So now I will say it's a inefficiency of my players who make this kind of thing. Maybe you are thinking something else. That's possible.
Tshitshimbi na Faisal haikuwa sema wanapotea mingi. Ukaangalia nani Simba, Simba anacheza je? Wakati mpira unatoka kwa goalkeeper anamupa huyu. Unasikia? Wakati huyu anakuya, huyu anaguo ule win, ule anacheza pembeni, anaingia katikati. Huyu beki anapanda. Ikakuya huku, huyu anacheza hapa anaingia, beki anapanda. Katikati wanakuwa wangapi? Wane. Sasa wakati tunamwambia Kaseke ajibu, wanacheza vile kila mara mpira kwa kuyo nyinyi wote mnaingia katikati. Tshitshimbi anakuwa na nani? Faisal, Kaseke, Ngasa. Na wao yuko na namba 3 na 27 na ule namba nani? Wapi? Si wao uko wanne sasa katikati. Hao wawili wanatoka wanaingia kati, wanakuwa wanne. Sasa Kaseke, Ngasa mnabaki huko. Tshitshimbi anakuwa yeye na Faisal wanakuwa na watu ngapi? Wawili. Wane. Voilà le problème. C'est ça le problème. Eh? Kama nani haiko sema donc Tshitshimbi anakimbia mara mbili fasi ya mtu mmoja. Faisal anakimbia mara mbili fasi ya mtu mmoja. Sasa wewe uko 4 kwa 2 mtafaje? Si unachoka, unaonekana unachoka, haiko sema unachoka, mais wenzako ndio wanakuchokesha. Nini? Eh? Yo 0-0 sasa ya. Unajua haiko sema timu yangu ni Yanga, mais mimi niko coach. Mimi najua valeur ya mchezaji wa Simba moja kwa moja, nguvu yao moja kwa moja. Nikaangalia na timu yangu, najua kama en qualité, sijui mnasema qualité, en qualité Simba wiko juu kidogo, wiko juu. Unasikia? Simba iko juu. Donc mie siwezi enda buenda enda sababu na jina yangu ni Yanga. Mimi nafanya match yangu option tactique kufuatana na nguvu ya wachezaji wangu. Unasikia? Ni vile. Ni vile. Mais ningekuwa na wachezaji watatu sawa vile kwa Simba kule wenyewe na mimi ningecheza vile. Mais najua nguvu ya mchezaji wangu moja kwa moja kufuatana na match ya Simba. Donc naweza sema nikaacha espace mingi wa striker wa Simba ni mbio, movement mingi, nikaacha espace mkubwa takuwa na problem. Donc inafaa nipunguze espace. Kwa kupunguza espace inakuwa sasa wakwenda tafuta ile mapasi ya kidogo kidogo katika metre 30. Mwile metre 30 tutakuwa wachezaji 9. Unasikia? Na wao watakuwa wangapi? Wale watatu wanabakia wanapanda 7. 9 kwa mimi tuko na wawili wa kuwashindia. Unasikia? Ndio option tulitaya iko ni nani? Tunafanya sababu gani sikucheza Zingida vile? Sababu gani sikucheza Costa vile? Kuko sababu ndio kama natia nani 5, najua nguvu ya Simba.